Anakuaje mwamba?
Safi mwanangu, kama kawa.
Kama kaa. Kwa hapa kuna nini mbona watu vile?
Shoti ya umeme mwanangu, imepiga shoti hapa.
Shoti imetokea wapi shoti?
Hatujui mitambo huku juu mwanangu.
Kwa hiyo ina maana shoti imetokea ndani ya chuo au?
Ndani ya chuo mwanangu.
Kwa hapa kinaendelea nini hapa?
Ndo kama hivyo watu wametoka nje mwanangu, wote wajua mwanangu.
Kwa hajaumia mtu yoyote.
Hatujajua mpaka sasa hivi manake
Lakini kuna mdada nimemwona kama kaungua na waya kwenye shavu.
Kuna mwanafunzi mwenzetu ameungua hapa kwenye shavu.
Kwa hiyo inakuaje hapo?
Sasa nasikilizia tu. Lakini hapa hakuna hakuna basi, haiwezi kama masomo tena.
Kwa hiyo masomo tena ndo ashaisha hivi. Aisee, hii ndo hali ya ustawi sasa hivi hapa. Shoti imepiga.
Lakini sio ustawi tu, tunaona mpaka barabarani kule.
Ustawi ya jamii. Ustawi, yani tuseme Shekilango yote hapa imelipuliwa.
Unaona gari ya polisi hapo imekuja hiyo.
Shekilango yote imelipuliwa aisee na shoti ya umeme. Haya, si ndo hatusomi jamani, tunaenda kuendelea na mishemishe zetu. Wanangu hawapendi kusoma.
Na mambo vipi, unatazama kupitia Lokoma TV. Bana, kuna taharuki, kulikuwa kuna sauti kubwa ambayo imelia na watu wakafikiri ni bomu maeneo ya sayansi hapa Bamaga. Na kama Lokoma TV tumefika hapa ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimetokea na kutengeneza taharuki kubwa kwa wanafunzi wa hapa. Kama ambavyo unaona wanafunzi wengi wamezagaa maeneo mbalimbali kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Ni mlipuko mkubwa sana ambao ulilia mara tatu na watu wengi walikuwa wakizungumza wakijua kwamba ni bomu. Tazungumza na baadhi ya wanafunzi hapa ili tuweze kufahamu ni nini haswa ambacho kilikuwa kimetokea maeneo haya. Kamueleza mtazamaji ambaye anakutazama kupitia Lokoma TV ni nini kilitokea.
Sisi kwa tunasoma Vibwetani, sasa tukasikia shoti basti kwenye kupitia nguzo hii hapa umeme.
Okay.
Sasa ikaanza kama mara kwanza, mara pili. Hatukaelewa ilikuwa ni, lakini watu kwa tunasoma na wengine wapo darasani. Sasa baadaye ndo tukaona cheche za moto na waya wengine wa umeme umekatika ukaenda mpaka kule maeneo kule, na ikasababisha fuso lile waya ukadondoka kwenye tairi na tairi ikabasti tairi la gari na ikasababisha madhara mengine, waya moto ukaingia kwenye maeneo ya chuo, zile waya na nguzo zingine zikaathiri kabisa. Moto ukatokea ndio hapo.
Mambo vipi?
Salama.
Jina nani?
Naitwa Farida Suleiman Juma.
Na wewe ni mwanafunzi hapa?
Hapana, mimi sio mwanafunzi, nafanya kazi ofisi ya kule Counseling Center ambayo iko chini ya taasisi ya ustawi wa jamii.
Unaweza ukamweleza mtu ambaye Mtanzania ambaye anakutazama ni nini ambacho kilitokea?
Ni shoti ya umeme ambayo nahisi ilitokea ng'ambo ya pili kule, ambapo kwa kule sisi ambao tulikuwa maeneo kama upande wa sayansi ni tuliona tu kwamba moshi umetokea, lakini baadaye tukaona matokeo yametokea hapa, moto ulikuwa umewaka hapa ng'ambo ya barabara pamoja na hapa chuoni kwetu. Yeah.
Okay. Na kwa haraka haraka labda ni madhara gani ambayo unaona yanaweza kuwa yametokea hapa?
Ni taharuki kwa kweli kwa baadhi ya wanafunzi waliokuwepo hapa, kwa sababu wengine wamekimbia, walikuwa madarasani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna wengine wamekimbia, wameanguka, wameumia. Yaani kwa ambao wana matatizo ya moyo nao naona watakuwa wamepata mshtuko. Kila mmoja ametawanyika kivyake kwa kweli. Kwa hiyo ni taharuki kubwa sana.
Tumeona jeshi la zimamoto limefika hapa, pengine lilifika kwa wakati na wamefanikiwa kuokoa baadhi ya vitu.
Wamefanikiwa kwa kweli, kwa sababu kuna moto ulikuwa unaendelea hapo juu pamoja na kule, wameweza kudhibiti.
Safi bro.
Kama bwana, poleni kwanza na taharuki ambayo imetokea hapa.
Nashukuru Mungu. Shukuru kwa sababu Mungu ametujalia, hamna hata ambaye, japo hatujui taarifa kamili juu ya swala lililotokea. Tupo wengi sana mazingira haya. Kwa hiyo bado hatujapata taarifa kamili kwamba kuna wangapi wamepata matatizo, kwa sababu kuna wengine wanasoma kwenye magorofa kule juu, wengine tupo chini. So that kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba mimi nipo hivi na uwezo wa kuelezea kilichopo. Yeah.
Ni nini hasa ambacho kilikuwa kimetokea, unaweza kumwambia mtu ambaye?
Kilichotokea bana ni mlipuko wa transformer kwa masuala ya elektroniki. Hivyo imefanya kuleta taharuki kubwa kwa wanafunzi ambao walikuwa madarasani, ikatoa concentration kwa sababu ilipuka ya kwanza, that's why ikaleta yani tatizo, watu wakawa na yani mshtuko mkubwa, ikapiga ya pili, watu wakakimbia zaidi hivyo. Yeah. Transformer ipo mazingira ya chuo ndani kabisa kwenye fence ya chuo, hivyo imepelekea kabisa mlipuko huo unasikika ni yenye kishindo na sauti kubwa, hivyo inafika mazingira yote ya madarasa.
Poleni.
Nashukuru Mungu.
Sawa. Hao ni baadhi ya wanafunzi ambao wamejaribu kuelezea kile ambacho kimetokea, of course kwenye mlipuko ambao umetokea hapa chuo cha ustawi.
Rekodi mwanangu. Wewe chukua mwanangu. Tapata viewers, utapata viewers wengi TikTok.
Chukua brandi, atanitumia brandi, atanitumia brandi, brandi nitumie.
Hamza! Hamza! Mimi tuko kazini bwana, mimi niko zangu kazi sasa hivi.
Huu ndo muda wa kupata mademu.
Poa.
Kama kufa tu tukafa.
Mtakuja kufa nyie. Mtakuja kufa nyie. Kina John Visomo mtakuja kufa. Kina John Visomo mtakuja kufa. Poa, ule waya ungekupata vipi wewe?
Oa wewe mwanangu shoti kwa
Oa.
Bwana dharau.
babake. Oa shoti.
Shoti imetokea wapi?
Unaona mwanangu wanafunzi wenzetu wanavyokimbia mwanangu shoti kimetokea nini?
Shoti mwanangu.
Wapi hizo shoti?
Tumesikia tu ile boom mwanangu, moto kwenye waya unatokea, si transformer si kitu gani mwanangu.
Kwa hiyo hapa mazingira ya chuo inakuwaje tena?
Hapa hatuelewi ndo kama hivyo unaona mwanangu wanafunzi wanakimbia kimbia ni noma.
Noma, noma, noma mwanangu.
Kwa hiyo leo hatusomi yani.
Leo hatusomi leo.
Ah, saa 4 tunasoma saa 4 vipi?
Leo hatusomi leo.
Pe mkono. Kwa hiyo leo hamna masomo yani.
Hamna chuo, hamna leo, hamna chuo.
Da basi baridi.
Tuone wenye magari yao wanaanza kuinua inua magari wanaondoka.
Hamna chuo leo. Chuo hamna.
Si unaona mwanangu mbio mbio.
O bwana, sio poa, sio poa. Hii ni ustawi wazee, sio poa yani.
Yaani
Ambayo hiyo shoti imepiga watu wote wametoka madarasani yani, sio poa. Hapa chuo ustawi hapa pameumana. Na sisi tusiopenda kusoma hiyo Kariakoo.
Gari yako. Tumetoka kuongea na simu muda sio mrefu.
Sasa.
Oh, huu ndo kaungua huu. Kwa hiyo kaungua na shoti yule. Yule pale anayeingia kwenye gari yule. Yule wayo amemnukia yule. Alikuwa amekaa kwenye wifi pale. Jamani, kuna mwanafunzi mwenzetu ka damage hapo. Wanafanya utaratibu wa kumkimbiza hospitali. So far tunadhani Mungu atamjalia atakuwa fresh. Kaungua kwenye shavu kidogo, hayo alikuwa amemdondokea. Sio poa.